Kuwa pamoja kwa sababu tuna jambo kubwa la kitaifa. Sisi Tabora mnavyotuona hapa, sawa eh? Sisi Tabora tuna bilioni 5 za kufanya usajili, lakini tumeamua sasa hivi asubuhi hii tunaungana wote kwanza hapa kwa ajili ya jambo la kitaifa. Ndio maana saiba yangu alikuwa anauliza mnasajili, namwambia kazi inafanyika, lakini kilichokuwepo kwanza ni taifa kwanza, afu mengine tunafuata baadaye, kwa sababu tunajua tuna muda mrefu na michuano hii ni tarehe 2. Kwa hiyo lazima tuungane kwa pamoja. Hapa hakuna Tabora United, hakuna Simba, hakuna nani, hakuna nani. Yaani hapa ni jambo la kitaifa. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ni kwamba tumekuwa wakati tumeanza ile kazi yetu ya kwanza, nimefurahi kitu kingine pia kuona Watanzania tumekuwa na uelewa kutokana na hamasa ambayo tumeendelea kuifanya. Mtu hapa sasa hivi anakuja anakuambia nimekuja hapa kwa ajili ya kusikiliza ratiba ya tarehe 2. Raha sio raha. Tafsiri yake ni kwamba watu wanafuatilia tangia tumeanza matangazo, lakini pia tangia matangazo yameanza kutangaza kwenye vyombo vya habari. Kusema ukweli, Watanzania wenzangu nawapongeza sana kwa hilo, na tuendelee sasa kuhamasishana. Kama mimi ninajua tarehe 2 kuna tukio, ninapaswa pia nimuelimishe na mwenzangu ambaye Mwenyezi Mungu hajampa kibali cha kufika hapa ama hakupata kibali cha kusikiliza redio, ili basi tuwe kwa pamoja tarehe 2. Tunatakiwa tuwe proud kwa kitu kimoja. Cha kwanza, michuano hii sisi ndo wenyeji wa hii michuano, lakini pia sisi ndio ambao tumepewa nafasi ya kuhost hii michuano. Kwa hiyo kuna nafanyika katika mataifa matatu, si ndiye? Lakini na sisi pia Tanzania ni mojawapo katika kuhost hii michuano. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujivunia hilo na kuona kabisa kwamba sisi wa Tanzania tunatakiwa tutembee kifua mbele. Ndugu zangu, tarehe 2 sio mbali. Sawa? Siku ya Jumamosi asubuhi tunasali jumuiya. Baada ya hapo tunaenda zetu Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuwapa support. Taifa Stars tutamkaribisha Burkina Faso. Tunajua wanajua, lakini Tanzania tunajua zaidi. Kwa sababu kwanza pale kuna bonge moja la striker Ibrahim Hamadi Hilika, striker kutoka Tabora. Linapiga, yani linapiga miguu yote. Sawa eh? Yani huyo ni Ronaldo aliyechangamka. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, kwenda uwanjani kupata burudani nzuri na kuhakikisha kwamba michuano hii inafana hata wale ambao wamekuja, ambao tunawaalika sasa, sawa eh? Ambao wanakuja hapa lazima waondoke na alama, wajue kwamba ukienda Tanzania wale bwana hawana mchezo. Linapofika swala la kitaifa huwa wanakuwa kitu kimoja, achilia mbali kuna timu kubwa ambayo inaitwa Tabora United. Kwa hiyo ninachopenda kuwaambia ndugu zangu, lazima, yani lazima tujivunie. Kila mtu ana timu yake nzuri, kila mmoja si ana jezi yake nzuri. Kwa hiyo lakini lazima tuvae jezi ya timu ya taifa kama ambavyo mimi nimevaa. Mimi sijavaa leo jezi ya Tabora, sio kwamba sina, ninazo, na za msimu huu pia tayari zimeshatoka. Fikiria, tumesitisha kwanza hata kutambulisha jezi ili kwanza jambo la taifa lifanye nini? Liishe, kwa sababu Tabora tukisema tunatambulisha ina maana watu wote watasahau. Kwa hiyo napenda kusisitiza tena, kiingilio ni shilingi 2000 tu mzunguko. Naamini tuna uwezo mkubwa wa kulipa shilingi 2000 tukaingia uwanjani na kusapoti timu yetu, ili ile bonus ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan iliyotolewa kwa Taifa Stars ya bilioni 1 vijana wetu waweze kupata. Asanteni sana.